Kwa ni muhimu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, sasa iwe routine. Kila baada ya kipindi fulani wadau wote wa mazingira tukutane tu review tulipofikia katika kutekeleza maelekezo haya na mengine yatakayokuja. Kwa hiyo uweke utaratibu, kama ni mara moja kwa kila kota, pengine ingependeza, lakini karibu sekta zote zinahusika. Tujiwekee utaratibu huo wa kukutana na kupitia hatua ambazo zinaendelea kutekelezwa katika kukabiliana na uhifadhi wa mazingira, lakini pia kudhibiti sasa athari za mbaya za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hilo ni la kwanza. La pili ambalo napenda kumaliza nalo, naomba nilielekeze kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia kwako wakuu wa mikoa mingine yote katika nchi yetu. Swala la usafi katika miji yetu, kwa maoni yangu naona linalegalega. Kwa hiyo tulitilie mkazo zaidi, tufufue zile kampeni zetu za kufanya usafi kila wiki seriously. Sasa kwa mfano, ukitoka ile barabara ya kuingia Mwalimu Nyerere Annex, Ikulu Chamwino, kuja mjini, angalieni tu ni makaratasi ya plastiki yanapepea kulia na kushoto. Kwa natamani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikiwezekana Jumamosi hii, kama nikiwa na nafasi nitakujoin. Hebu tumobilize viongozi, tumobilize wanakijiji both sides of the road. Na mifagio hata ile ya chelewa ile, maana tumeshachafua, tusafishe ile barabara. Tusafishe, tuyachome, walau ile barabara moja iwe safi. Lakini tunaweza tukafanya pia kwa barabara zetu zote kuu zinazoingia katika jiji la Dodoma. Na mikoa mingine pia ifanye hivyo. Natolea tu Dodoma kama mfano. Tusafishe haya maplastiki haya. Alafu wale ambao ninaambiwa, nilikwisha kutoa maelekezo, ndio maana nasema follow up ngumu. Nishatoa maelekezo, kila gari la abiria, kila gari binafsi liwe na chombo cha kuweka taka kwenye gari. Ukinywa soda yako, kila ndizi, ule uchafu weka kwenye kile chombo mpaka utakapofika mahali ambapo sasa taka zinakusanywa kwenda kutupwa. Sasa ninachoambiwa, wenye mabasi wanayo kweli, lakini wanafika mahali wanasimama, watu wengine si bado wanachimba dawa, alafu wana empty zile takataka zote walizokusanya wanamwaga huko porini. Hii tabia ikome. Nadhani inawezekana tukajiwekea utaratibu kwamba anapofika kituo cha basi awajibike kuonyesha takataka alizokusanya ili zipokelewe central kwenda kutupwa sehemu stahiki, sio kuendelea tena kuchafua mapori yetu huko. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa msisitizo, tulikwenda mara ya mwisho pale sokoni, soko la Machinga pale, tukazibua ile mitaro. Mheshimiwa Rais juzi alikumbusha, jamani, El Nino inakuja, watu wetu wa hali ya hewa wameshatuelekeza tena, jamani, tuchukue hatua za tahadhari. Na tahadhari mojawapo ni kuzibua mitaro. Kwa hiyo kwa nafasi hii wakuu wa mikoa wote wasimamie kazi ya kuzibua mitaro. Wazibue mitaro, wasingoje tena makamu wa rais anaenda huku, sijui nani anaenda huku, ndio tunafanya, alafu baada ya hapo kesho mitaro ya watu wametupa tena taka. Haipendezi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.